E bana, tupo kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mr. Trouser. Mwaka jana tulikuja hapa pia kwenye uzinduzi wa duka hili la nguo za kiume, si ndio? Lakini leo kuna kitu kingine kimeongezeka ikiwa ni mwaka mmoja wa Mr. Trouser. Mbele yetu tuko na director hapa atatuambia kitu gani ambacho kimeongezeka ndani ya Mr. Trouser. Ni aje mzee wangu?
Ah, safi safi sana bwana. Nashukuru sana.
Poa.
Ya, niko poa, nashukuru Mungu.
Okay, mwaka mmoja wa Mr. Trouser. Kitu gani ambacho umetuongezea hapa?
Bwana, kuna kichupa sasa hivi. Kichupa ujue ya, kichupa ipo. Hii kichupa ni video production. Video production kubwa ambayo inaenda ku take over na mimi ndo director, nitaenda kusimamia masuala yote ya video production, photoshoot, kuna mambo mengi kichupa. Ya, lakini kuna specification pia nazo tumeziweka. Kwa kuna vitu kama hivyo, kuna photoshoot, tuna rentals, vifaa na vitu mbalimbali pia.
Okay, director jina nani vile?
Na mnaitwa Mjukuu Visual.
Nani?
Mjukuu Visual.
Pengine labda kuna watu wanatamani kukufahamu, labda anataka kuja Kichupa Productions ndio, lakini hebu tuambie kijukuu, mjukuu si kijukuu ameshafanya video ngapi mpaka sasa ambazo pengine labda watu wanazifahamu?
Ah, nimefanya video kubwa bro, nyingi. Nimefanya video nyingi tu za wasanii wakubwa, hata ukifuatilia, ukiangalia akaunti yangu Mjukuu Visual Instagram utapata details zote.
Wawili tuambie.
Nimefanya video na wasanii wakubwa VGM, nimefanya video na Mario, nimefanya video na wasanii wakubwa wengi, Baddest wengi sana nikitaja, Aba wengi sana nimefanya nao video.
Unaonaje kuwa mwanafamilia wa Mr. Trouser sasa hivi ambapo mna hili jipya ambalo limeanza sasa?
Alafu kitu kingine ambacho Watanzania hawajajua, mimi ni mwanafamilia kabla hata kuwa mwanafamilia hapa.
Ukiwa na maana gani?
Huyu ni ndugu yangu brother, kuna story kidogo. Kuna story kidogo ndefu sasa hapo.
Okay, kwa hiyo Kichupa mmedili sana na music video pamoja na photography, au pengine pia hata kama mtu ana event maharusi manini pia mnafanya?
Ndio maana tukasema ni music video, photoshoot na hayo madocumentary, yani everything kuhusu video sisi tunafanya. Tuna rent vifaa, yani kila kitu kinachohusu vifaa, kila kitu amini, kila kitu kinachohusu video sisi tunafanya.
Kuna kingine pia labda cha ziada ambacho mnamhakikishia mteja anapokuja kwenu asiende kwa mtu mwingine pia?
Huduma nzuri na bei nzuri kwa kurento, pamoja pia na bei zetu za video yani, na ubora wa kazi ndio kikubwa zaidi.
Basi sawa, mimi nashukuru sana Mr. Director. Ngoja nizungumze kidogo. Shifter, tuzungumze bwana. Mbona kwa nyumba nyumba hivi sogea kidogo bwana Shifter bwana. Mtu mkubwa bwana. Najua Shifter ni mmoja kati ya watu ambao walitutambulisha kwa Mr. Trouser. Lina mwaka mmoja sasa hivi ukiwa kama ambassador niseme hivyo, lakini pia mtu wa marketing umetambulishwa hivyo.
Yeah, sure.
Ni aje mzee wangu?
Mimi niko poa sana na nashukuru Mungu kuwa katika familia mpaka leo tumekutana tena kwa mara nyingine. Ni mwaka umepita sasa, ila furaha yangu ni kuwa bado niko hapa na makubwa yanaendelea kufanyika. Yeah.
Umekula jumba nini?
Ile jumba ni la gharama sana, tena gharama kubwa. Kitu ambacho ulikuwa hujui leo, kulikuwa kuna vita kubwa sana. Kama unavyoona watu wengi tumekula majumba hapa, lakini mpaka sasa hivi vijana wenyewe wanatubu, wanasema kweli, Shifter umefanya vizuri sana. Yeah.
Okay, mafanikio ambayo mmepata Mr. Trouser ndani ya mwaka mmoja, labda waambie watu ambao wanawasupport kila siku wanakuja dukani pia nanunua.
Kikubwa Tanzania inafahamu kuhusu Mr. Trouser mpaka nje ya Tanzania. Tumekuwa tunadili na watu wa ndani ya Tanzania mpaka nje ya Tanzania, tunashirikiana na watu tofauti tofauti, wacheza mpira kutoka Yanga Sports Club, wacheza mpira wa Simba, ndugu yetu wa karibu kabisa Kabwili, lakini pia na wanamuziki wakubwa kabisa ambao wanakwenda kufanya vizuri sasa hivi kama VGM, umenelewa, na watu wengi ambao tunafanya nao biashara. Mafanikio ni makubwa sana, tumepata connection nyingi ambazo kiukweli huu mwaka mpya ambao tunakwenda kuanza tunakwenda kuishangaza Dar es Salaam, Tanzania na Tabata, kwa sababu kama sasa hivi kwa Tabata nzima hakuna duka kubwa na linalofanya vizuri kama Mr. Trouser. Yeah.
Bwana director wangu hapa ananong'oneza sasa, Shifter kapata mteleleko, mseleleko nasemaga hivyo, kuna vifaa sasa hivi swala la movie na nini, watu hawatulia tena. Yaani hapo lipo na tamthilia kama 200 hivi zote zinafanyika afu chini ya production hii. Pengine kuna mchango wote wa hii kampuni mpya ambayo imeanzishwa kwa ajili ya video, kwa ajili ya kusaidia labda kwenye upande mzima wa movie, au wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba kazi zako zinaenda pia sana?
Kwa upande wangu kiukweli, kwanza mimi pia ni mshiriki wa Kichupa, niko Kichupa Production kama mshauri, kama msanii pia wa Kichupa, lakini nitakuwa na mwenzangu MC Mboneke na wasanii wengine wengi ambao watakuwa under Kichupa kwa sababu ya kufanya vilivyokuwa bora. Unajua imekuwa ni kiu yetu kubwa sana, sio tu mseleleko. Unajua unapofanya kitu kizuri kinaenda kuleta return nzuri vile vile. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri ambavyo vinakwenda kufanyika, kwa sababu kuanzia from the scratch mpaka kuwepo hapa leo tunashirikiana na ndugu zetu wengi sana na Na imekuwa ni familia kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatambua hichi ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo likienda kutokea production yote ambayo inakwenda kufanyika tayari tulishalizungumza, sasa linaenda kutendeka tu. Tuko na ndugu zetu akina Kenski ambao nadhani hata wao watakuja kuzungumza hichi ambacho umeniuliza. Yeah.
Basi sawa, ngoja nizungumze kidogo na MC Mboneke. Mboneke mzee wangu ni aje?
Kama kawa.
Umegoma kurudi Mbeya?
Ndarudije Mbeya kwa mfano? Tunajua kabisa jiji la Dar es Salaam ni jiji la biashara.
Okay.
Ya business iko hapa Dar es Salaam.
Okay. Umekuwa mwana familia mpya wa Mr. Trouser lakini pia Kichupa sasa hivi. Leo umekuja tu kwanza kutokea kama kusapoti au umeshakuwa mwanafamilia?
Hiyo inatokea automatically. Mi saizi nimekuwa ni member mwanafamilia wa Mr. Trouser. Yeah, of course. Na nizungumze tu kiuchache kuhusiana na Mr. Trouser. Mr. Trouser Company kama ulivyoona kwamba wenyewe ni company, yani ni company kubwa ambayo inadili na, kwa mfano kama leo tulikuwa na hii hapa issue ya tunazindua Kichupa Production, yani vifaa mbalimbali vya production ambavyo hivyo vifaa tutakuwa tunavitumia sisi waigizaji, mfano wakina Shifter, wakina MC Mboneke au pia ni vifaa ambavyo yani ni vingi, kwa hiyo tunafanya renting, tunakodisha kwa sababu ni production kubwa ya vitu kama
Pengine itakutengenezea urahisi zaidi wa wewe kutoa kupeleka vitu vizuri kwa mashabiki zako.
yeah, of course, kwa sababu changamoto ambayo nilikuwepo nayo before ilikuwa ni issue ya kamera. So saizi kupitia Mr. Trouser au Kichupa Production easy easy, yani ni rahisi sana saizi kutoa vitu quality and quantity. Yeah.
Wenyewe wanakuambia bwana MC Mboneke amekuja alafu kama akapotea hivi kwa nini? Hebu wajibu kwa wanakuambia kwamba umepotea mjini.
Naweza nikasema wanaozungumza hao kwamba sijui hawana smartphone. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akazungumza swala hilo hapo. Yani kwa nasema, yani kwa mimi naweza nikasema mwe mnanyosha maelezo bwana. Tukutane mwezi ujao. Yeah.
Basi sawa. Unajua Mr. Trouser ni kampuni ambayo ina vitu vingi sana, lakini pia kuna wasanii ambao wamepata bahati niseme hivyo kuwa wanafamilia wa Mr. Trouser, kampuni hii ambayo sasa hivi wameandaa jambo lao jipya, kampuni mpya tena nyingine pembeni, nasema ni tawi kwa ajili ya video. Naje mzee wangu, hebu tuwajuze wa Tanzania kwa majina pengine ambao tutakuwa wamekusahau nani.
Kama kawa. By the way, mimi naitwa Gesha One, the one and only. They call me Daddy Pastor by the way.
Okay, Daddy Pastor mzee wangu ni aje?
Shwari, issue ni aje?
Uko poa? Naona kuna pacha, tuambie wa Tanzania hapa jina kidogo.
Kabisa kabisa. Ya, naitwa M Rich Sun Tiger, ni msanii toka Mr Trouser. Leo tunazindua Kichupa Production. Ya, kwa sisi wasanii tunaona ni jambo jema, kuna urahisi katurahisishia Mr Trouser kwa sababu saizi mziki ni video.
Okay.
Sasa tunapata Kichupa Production, yani ni mangoma juu ya mangoma, ni machupa juu ya machupa.
Okay. Wanasema bwana nyinyi mmepata urahisi sana. Watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni ya Mr. Trouser kufeli ni nyinyi muamue, kwa sababu hamwazi mnavaa nini, kwa sababu kuna sehemu mtanunua, mtachukua mavazi. Hamwazi mnatumia simu gani, ikitoka tu mpya leo kesho imeingia kupitia yes. Hamwazi mnashoot video iko hapa. Kingine ambacho mngependa kumwambia Mr. Trouser kama CEO huko alipo, kitu gani ambacho nahisi akikiongeza kwenu kitarahisishia kwenye kazi yenu ya muziki na kulipa madeni ambayo mko nayo kwake?
Ya, manake ukiangalia music kwa Mr Trouser ni biashara yake ambayo ipo. Kwa hiyo kila kitu kinachohusu music nadhani tutakuwa nacho sisi hapa.
Studio vipi ya music?
Bro, nimesema kila kitu kinachohusu music tutakuwa nacho.
Kwa tutalipa deni.
Brother.
Ni hatari bro. Watu tu wakae mikaa ya kula kwa sababu vitu vingi vinakuja, au sio bana? Nafikiri kwa Mungu akisaidia tuendelee kuombeana uzima. Nafikiri ndani ya mwaka huu mwishoni tutakuwa tuna studio pia ya music.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, hilo jukumu tutarudi mwakani hapa pia kuja kujua nini ambacho kinaendelea.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu na nyinyi ni familia kwa mtakuwepo, kwa sababu kila matukio mengi ambayo tunakuwa tuna nini hapa lazima na nyinyi mnakuwa mna.
Tuwakute sasa. Basi tunaomba Mungu tuwakute, maana wasanii mna mengi sana. Bwana, pia tuko na mwanafamilia mwingine wa Mr. Trouser sasa hivi na duka lake la vitu vya michezo. Mr. Kabwili, ni aje mzee wangu?
Poa poa, inakuwaje?
Poa.
Niko poa.
Mzee, leo una furaha.
Hamna, kawaida. Kwanza nina huzuni hivyo. Kwa hiyo maisha tu, hujui nyumbani nimetokaje.
Huzuni ya nini? Wanasema Kabwili ana furaha sana leo. Kwanza imefunguliwa kichupa, familia ya Mr. Trouser inazidi kuongezeka, lakini pia mnyama kafa. Kwa hiyo da, furaha iko mara mbili.
Na hapana, siwezi kufurahia mi mnyama kufa kwa sababu mnyama alikuwa anawakilisha Tanzania. Kwangu mimi naona nimepata huzuni kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine Maisha lazima yaendelee. Ya, na ukiangalia siku ya leo nimepata furaha pia kutoka kwenye huzuni kuja kwenye furaha. Kaka yangu naona anafungua production yake nyingine tena ya kichupa, afu kiniangalia na mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda kupendeza, kwa hiyo naamini nitakuwa natoka dukani nimevaa, nakuja hapa napiga picha nzuri. Yeah.
Okay, so far Tabata inakuwa ni niseme sehemu fulani ambayo vijana wameamua kujiunga kwa pamoja. Nikiangalia hizi business zote ambazo zimefunguliwa ni za vijana, lakini naona vijana unakuta wanafanya shughuli ambazo zinafanana. Let's say kama una duka lako la nguo, lakini uko na ushikaji na kina Mr. Trouser. Hii chemistry ya Tabata iko vipi?
Kwanza mimi ni mtu ambaye namuiga sana bro. Yeah, namuiga pia ananipa support kwenye maisha yangu ya mpira, so nafurahi, lazima ufurahi kumuona kaka yako anafanya vizuri alafu na wewe unapita kwenye njia zile zile. Kwa hiyo inakuwa ni mfano kwa vijana wenzangu ya kuiga mazuri. Kwa hiyo lazima uige mazuri ili uweze kufanikiwa katika maisha.
Wanasema kwamba Tabata sasa hivi ndo sehemu ambayo inakimbiza sana Dar es Salaam. Waambie watu ni kweli uongo?
Hujaongea kauli nzuri hapo hapo, unatakiwa useme
Yaani inakimbiza sana Dar es Salaam, yani sehemu yenye bata yenye kila kitu Tabata sasa hivi.
Tabata wanakuambia weekend ni South Africa. Kwa hiyo na South Africa yenyewe iko small planet, hamna sehemu nyingine yoyote. Ukija hapo small planet Alhamisi, Jumamosi, yani hizo ni siku za kufa kabisa. Kwa hiyo mchezaji lazima uenjoy, kuna time lazima ufanye kazi na kuna time lazima uenjoy. Kwa hiyo kwangu mimi na enjoy kwa sasa.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Nimalize, si mnazungumza chochote cha mwisho? Basi chochote cha mwisho.
Okay.
Zaidi ya kuongea.
Kwa jina kidogo.
Mi naitwa Simon. Well, mi ni financial controller, ni mtu wa finance kwa Mr. Trouser. Na so ni mwanafamilia, ni member. Of course ni tukio kubwa tunafanya. Watu wengi wameshaongea, lakini tuahidi tu Watanzania kwamba tutapeleka huduma nzuri sana, ziko bora sana. Kama walivyosema tuna rent vifaa, tunafanya production, tutadili na music, tutadili na movies na vitu vyote ambavyo vinahusiana na visual studio. So yeah, watu wategemea mambo makubwa.
Mambo makubwa yanakuja.
Yes.
Basi sawa, ina shida, hongereni sana pia kama vijana. Brother, kuna chochote cha mwisho kuzungumza?
Mi kipo. Unajua mimi ninaitwa Genzi Key, ni msanii ambaye najitegemea lakini mwanafamilia wa Mr. Trouser. So ninapoona mafanikio kama haya ambayo yanagusia sekta zangu, lazima niwe na furaha kubwa sana, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kusupport na pia nakuwa inspired. Kuna wasanii wenzangu ambao ni marafiki zangu, niko nao karibu. Kwa hiyo na mimi napata ile njia fulani. Kwa hiyo tunakuja, unajua kabisa kuna nini, kuna moyo mtu anapambania ili mradi mfike. So it's a good thing, it's a big move.
Watu wa Tabata bwana, wasanii mshindwe nyinyi. Mpo na Alikiba huko, mko na Mr. Brew, mko na studio kali, mko na maduka ya nguo.
Yani, mambo mengi, we bless, we bless, we bless, we bless. Mimi namshukuru Mungu hivyo, na mimi nimekuwa mmoja wa familia ya Mr. Trouser. Ni vingi sana na benefit.
Nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu. Bro, ni aje?
Kama kaa fresh kabisa, mizuka ya kutosha.
Uko poa? MC kama MC. Mtu mbaya.
Alhamisi wapi? Alhamisi Tabata. Kama kaa mwanangu, tunamshukuru Mungu, tuna nguvu za kutosha. Tumealikwa kwenye jambo kubwa kabisa, tunajifunza vitu vingi kabisa kupitia wakubwa wetu ambao wanafanya vitu vizuri, kwa sapoti ya wasanii, kwa sapoti ya madirekta, kwa sapoti ya watu ambao anaweza kufanya biashara ya kuuza nguo kwa ajili ya watu kibao. Kwa hiyo tunachukua vitu vingi sana kupitia kwa wewe. Mwenyezi Mungu tuampe maisha marefu Mr. Trouser, kwa sababu anatusupport sana. Sio tu kihivyo tu kwa watu ambao wako Mr. Trouser, hata sisi ambao tuko nje ya Mr. Trouser tunasapotiwa sana.
Alhamisi wapi?
Alhamisi Tabata. Hamna kiwanja kingine brother. Alhamisi wapi? Alhamisi Tabata. Host Mchapi, DVJ Niki. Ndio siku yangu kubwa kabisa. Alhamisi wapi? Alhamisi Tabata wewe.
Yeah, poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa jina nani?
Yeah, naitwa Makeke_international on Instagram.
Okay, unadili na nini?
Yeah, mimi ni mbunifu wa mavazi ya kitamaduni kama unavyoona Mrisho Mpoto, unavyoona kina Harmonize, ukiona video yoyote ambayo iko yani inawasili ndani yake, basi jua tunahusika pale.
Okay, wahusika pia kumdesign Harmonize na
Harmonize nishamfanyia kazi, Diamond nishamfanyia kazi, Queen Darleen, yani artist ni wengi, ni wengi mno, ni wengi sana ya.
So far unajisikiaje kuwa mwanafamilia wa Mr. Trouser hapa na unazidi kutanua familia na nyinyi watu wa asili asili nyinyi kidogo kuna pengine mshamwambia na bro nitengee kisehemu hichi ni kata vitu vyangu vya asili.
Kiukweli nimefahamiana na Mr. Trouser kupitia brother Shifter. Shifter ni mmoja ya alinitambulisha kwa Mr. Trouser na tukafahamiana. Yeah, so from the time nimeonana naye, hii ni mara ya pili naonana tena na Mr. Trouser na nimefurahi ni kwamba wanasherehekea mwaka mmoja tu.
Lakini wameweza kutengeneza kitu kingine na kingine within a year. Unaona, ni kitu kikubwa. Mimi naweza nikasema niko na brand for so many years, lakini inashindwa kudevelop na kufika huku. Kwa hiyo kilichonileta hapa pia ndugu zangu ni kwamba hebu tukae, ndugu zangu, nyinyi mnafanyaje? Mr. Trouser unafanya nini haswa? Kwa sababu unajua unafanya yani kafanya kitu kikubwa sana within a year. Mwaka mmoja ni mdogo, lakini kafanya vitu vingi, na sasa hizi amezindua hii Kichupa Production ambayo itakuwa deal na hizo mambo za videos, matangazo na vitu vingine. Yani kiukweli na appreciate sana. Yani tunatakiwa kuwa na watu ambao wanatu inspire katika maendeleo au katika kufanikiwa.
Kwa Harmonize umedesign video ngoma gani?
Kuna ngoma moja, kuna video moja. Okay, ilikuwa ni show by the way. Ilikuwa ni show alifanya da live pale. Yes, yani nilidesign pale kwa Diamond, mna ile ngoma ameimba number one, mnaimba inaitwa number one eh? Inaitwa number one. Yes, number one nimefanya pia.
Sana, nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Shukrani sana.
Bana, tuko na msanii pia mwingine anaitwa Dynamic, si ndio? Aje mzee wangu?
Eh bwana, poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Watanzania tu waambie kidogo kwa jina labda.
Naitwa Grayson Daudi Misana, Msukuma Mwanza, but natumia kama Dynamic. Pia nafanya music, nipo kwenye game ni muda. Yeah, kwa hiyo tupo tunakaza hivyo hivyo.
Unajisikiaje kuwa mwanafamilia wa Mr. Trouser na leo hii wanazindua kitu chao?
First of all, I'm proud of this company always. Na toka mwaka umeanza imekuwa ni eneo langu na sehemu yangu ya mimi kupendeza. Nikitaka kupendeza lazima nitoke kote nakoishi na kuja Tabata. Kwa hiyo nimependa ishoti wako vizuri sana sana na sana. Yeah.
Chochote ambacho kinafuata kutoka kwako Dynamic as msanii sasa?
Yeah, nafikiri kwamba hivi vitu vina muda tu, ila tunachopenda kusema ni kwamba tuko kwenye mpangilio. Hata kiongozi wangu Mchapi yupo nyuma yangu, anazidi kunielekeza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, na mimi nipite kwenye njia ambazo yeye pia anazijua. Kwa hiyo soon tutaendelea zaidi.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you.